Kwa hivyo alienda akarudi mahali ambapo wanajiandikisha na akawaambia, tafadhali nataka kwenda kujaribu tena. Kisha wakamwambia, lakini pia ukijaribu tena lazima upitie tena siku 7 nyingine. Sasa zile siku 7 alizopitia, kisha akaenda siku nyingine 7. Sasa zile siku 7 alizopitia kisha akaenda tena siku 7 nyingine, hizo ndizo siku 14. Baadaye nitakushirikisha jambo. Nilipokuwa nikitafuta ukombozi wangu, ilinibidi nipitie mzunguko ule ule ili kufunguliwa. Siku 7 na siku nyingine 7, lakini sasa katika mazingira ya kanisa.
Okay.
Kwa sababu nataka kuwaambia watu kwamba wokovu ni bure, lakini ukombozi ni gharama. Gharama ya kuwekwa wakfu na kutenganishwa.
Okay.
Kwa hivyo anasema hiyo mara ya pili, siku 7 zinazofuata akaenda kujitokeza. Na mchawi alipomwona mama yangu akasema, umerudi, umerudi. Kisha mama yangu akaniambia, akasema, ndio nimerudi, lakini unahitaji kunisaidia. Kisha mwanamke huyu mchawi akamtazama na kusema, vizuri, ninaweza kukusaidia, lakini ninaweza kuona sasa. Sijui ni nini walikuwa wakitumia. Yule mwanamke mchawi akamwambia mama yangu, ninaweza kuona katika roho una mwana, mtoto wa kiume.
Okay.
Lakini yuko mbali, ni mbali sana, kwenye mwamba, kwenye miamba. Sasa hiyo ndio kauli ya mama yangu aliyoniambia. Sasa mchawi yule aliendelea kusema, akasema, na kuna nyota ya ajabu juu yake, nikimtoa nje atakuwa tatizo kwa mamlaka yetu. Yule mchawi akamwambia mama yangu, kitu pekee ninachoweza kufanya ikiwa unaweza kutoa dhabihu, lakini pia ukiweza kukubali sharti tutakalokupa. Kwa hiyo mama yangu aliuliza, dhabihu gani? Wakamwambia atoe ng'ombe 7 kwa miezi 9. Hiyo ni sawa na ng'ombe 63 kama dhabihu.
63.
Kisha akasema sawa, nitafanya hivyo. Unajua, kwa sababu alikuwa amekata tamaa na yeye alikuwa na uwezo.
Hebu ngoja, yani ni ng'ombe wangapi kwa mwezi? Yani kwa miezi 9?
Ndio, miezi 9. Hii ni sawa na ng'ombe 63.
63.
Kwa hivyo basi yalikuwa ni masharti ambayo mama yangu alipewa ikiwa atapata ujauzito na kuzaa mtoto na mtoto huyo kuwa mvulana, basi itabidi amtoe mtoto huyo kwa mwanamke huyo, binti mfalme, kama mume.